Fresh. Bwana, habari yenu?
Safi kabisa mwanangu.
Mmekuja kwa lengo la kuisapoti Young Africans bila shaka.
Ya, tumekuja kuangalia burudani inavyofanyika. Tumeshuhudia burudani. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa. Yanga wana ubora, wana quality nzuri. Unajua ukiangalia kama wachezaji wao ambao hapo kwenye kikosi cha kwanza, lakini hatimaye wamefanya kitu kikubwa, wamefanya kitu kizuri. Unaona mtu kama nani hayupo, kama Yao Kouassi hayupo, nani hayupo, nani Aucho hayupo, Pacome hayupo, lakini wameonyesha ubora, wametoa draw. Yaani ni hatari sana. Umeona kabisa kikosi kizuri. Mamelodi Sundowns sio klabu ndogo, ni klabu kubwa, klabu yenye ubora, klabu nzuri, lakini wametoa draw. Bwana, sisi tunawapa pongezi, wana kazi nzuri sana, wako vizuri.
Bwana, kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo umewaona watani zako wanacheza, unafikiri ni eneo lipi ambalo pengine leo hawakuwa sawa, na kama wangelikuwa sawa basi wangeweza kufanya vizuri?
Eneo la finishing, umeona wangempata mtu kama Pacome siku kama leo wangemaliza kazi. Wangempata mtu kama Yao Kouassi pembeni angemwaga maji, umeona. Wangempata mtu kama Aucho pale angekuwa anatoa pasi nzuri za upendo watu wakashinda, lakini wamewakosa watu ndio maana wametoa draw, lakini wangewapata watu wangeshinda. Wana kikosi kizuri sana Yanga. Ya, wanaweza wakafika kwenye nchi ya ahadi wanaoitarajia.
Kwa namna ambavyo umeangalia siku ya leo wananchi wamecheza, una imani ya kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano Ya wananchi ambavyo wamecheza?
Nani sisi? Wananchi wakijitahidi watafanya vizuri, lakini sio rahisi sana kwa sababu kule nyumbani kwa Mamelodi Sundowns sio rahisi kama unavyodhani. Lakini wakijitahidi wanaweza wakafanya vizuri, kama wachezaji wao watakuwa kwenye klasi nzuri, wanaweza wakafanya kitu poa sana.
Vipi kwa upande wenu sasa, mnakwenda Cairo kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya National Ahly, timu yako unaionaje? Inaweza ikapindua meza
Kaka. Hapo wewe unajibuje? Itapindua meza?
au meza ya kioo hiyo haipinduki?
Meza ya kioo itavunjika kaka.
Kule kuna ngoja kwanza kule.
Labda wana Simba tuandamane sasa hivi twende Ikulu kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kule kuna meza, kuna nini?
Kwanza tukamuombe msamaha kwa sababu tumemtia aibu.
Sana.
So kufungwa nyumbani ni kitu cha aibu. Wenzetu wamezuia, wametoa sare. Kwangu mimi ili tukapindue meza lazima tuende kwa Mama Samia Suluhu Hassan tumuombe radhi kwa ahadi.
Na tusisahau kwa Mwamposa.
Yes.
Kwa Mwamposa tusisahau.
Katika timu hizi mbili ambazo zinawakilisha Tanzania, pengine ni timu ipi unaipa nafasi kubwa ya kusonga mbele kati ya hizi mbili?
Unasema
Timu ambayo unaipa nafasi kubwa ya kusonga mbele,
nchi gani?
Tanzania.
Yanga pamoja na Simba, timu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Tanzania. Mimi mwenyewe nitakuwa shuhuda kama endapo Yanga kifuzu na Simba kifuzu, yoyote nitatoa chochote, yani nilicho nacho, hata hati ya nyumba nitatoa.
Na pengine Mamelodi walikuwa bora katika eneo gani kiasi kwamba wananchi leo wameshindwa kupata hata goli?
Walikuwa nani? Mamelodi?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi timu kubwa hiyo.
Timu kubwa brother.
Timu kubwa hiyo. We timu ile wachezaji 9 wa kikosi cha taifa utazungumziaje?
Kila kona. Kila kona maeneo.
Hilo tuliache mwandishi.
Kila idara hapo sawa.
Hilo tuliacha tulijibu. Hilo hatulijibu.
Kabisa.